Maji baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuzungumza na kutoa angalizo kwa viongozi mbalimbali wakiwemo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi kwamba wasiwabugudhi wamachinga nchi nzima na badala yake watafute maeneo mbadala, maeneo bora kwa ajili ya kufanya shughuli zao mbalimbali za biashara. Tumeamua kutembea katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili pengine kuzungumza na wamachinga, tuwaulize wao kama wamachinga wamepokeaje agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Agizo la rais tumelipokea vizuri zaidi na tuna furaha wote, na kiwa watu wa wafanyabiashara wadogo wadogo, watu wa hali ya chini. Kulikuwa na uonevu kutukamata sisi na kutoza na kutuelekeza mali zetu na kutoza faini kubwa yakiwemo mpaka 150,000. Shona na mali zetu wanachukua, lakini kwa rais huyu ndio rais ambaye tunafaa sisi watu wa hali ya chini.
Kwa sisi binafsi, ina maana kwamba watu wa machinga, wafanya biashara wadogo wadogo, ili swala tumelipokea kwa furaha sana, yani au sio? Kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tunabuguziwa, tulikuwa tuna ladha, umeona, ya kufanya biashara, maisha yetu magumu sana yani. Umeona? Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, au sio, kwa kutupa sisi fursa hii tufanye kazi.
Agizo la Mheshimiwa Rais tumelipokea kwa mikono yote na tulikuwa tunataka hivyo hivyo toka miaka ya nyuma. Kwa hiyo tumelipokea kwa mikono yote miwili na aendelee kuwa na msimamo hivyo hivyo, maana tumesumbuliwa toka miaka mingi, tunasumbuliwa, tunachukuliwa biashara zetu, tunapokonywa, tunatozwa faini na biashara turudishiwe.
Inaendelea, ofa bado inaendelea. Panda juu ghorofa ya pili ni Lulu Fashion, ujipatie t-shirt kali, raba kali kwa bei nafuu kabisa. Sogea karibu, sogea hapa.
Licha ya baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao si wamachinga kupongeza agizo hilo, lakini baadhi ya wamachinga wanawake nao wamejitokeza leo na kupanga vitu vyao katika mtaa wa Kongo ili kujipatia riziki.
Nimeshukuru sana. Mimi ni mwanamke ambaye ni jasiriamali na najiamini. Kwa hiyo tunavyotolewa hapa tuna watoto, tutaishije? Kwa kweli jana mimi nimeshukuru sana sana jana. Kwa wote hapo naambia tumshukuru Magufuli oye! Oye tena!
Mimi nalipokea vizuri kwa sababu rais ametamka vizuri, watafutiwe sehemu ya kuweza kuendelea kufanya biashara. Hata humu kutakuwa hamna pilika pilika za kupishana pishana ovyo ovyo. Ni vizuri alivyozungumza, akazungumza vizuri rais. Nimemsikia asubuhi alipokuwa anazungumza.
Baadhi ya viongozi wa dini nao wamesema kiongozi wa ngazi ya juu kama rais anapoonyesha kuwajali watu wa chini kama wamachinga ni jambo jema, kwani Mheshimiwa Rais alisisitiza kuwa wasibugudhiwe wamachinga ila wasivunje sheria.
Kuwashirikisha wamachinga maeneo ambayo tunataka kuwapeleka, ili ni jambo bora kuliko tukitumia nguvu kuwapeleka maeneo hayo. Kitachotokea ni masikitiko, ni lawama na kuona kwamba wananyanyasika kila kukicha.
Wazungumze nao wamachinga kwamba jamani, tumeshatengeneza eneo hili hapa, nendeni mfanizie biashara hapa. Wamachinga watafanya, watakubali. Lakini si kila siku mtu unawafukuza unakowapelekea, wala hujatengeneza mazingira ya kuwafanya wakafanya biashara. It can't be.
Mtaa wa Kongo, eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mtaa huu umekuwa na pilika pilika nyingi kutokana na wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao katika mtaa huu wa Kongo. Lakini jana tu baada ya Mheshimiwa Rais kutoa agizo kwamba wamachinga wasisumbuliwe nchi nzima na badala yake watafutiwe utaratibu au maeneo bora ya kufanya shughuli zao, wamachinga wamepokea agizo hilo kwa mikono miwili huku akimpongeza Mheshimiwa Rais. Kutoka mtaa wa Kongo, Kariakoo jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.